Fa inna min a'zami al'udwan, kwa hakika miongoni mwa uadui mkubwa zaidi, wa ashaddi al-ithmi wal hawan, na dhambi kali zaidi na unyonge, an yuqal, ni pasemwe, fi shay'in min ahkami llahi, katika kitu chochote miongoni mwa hukumu za Allah, almutaalliqati bilmar'a, zenye kufungamana hukumu hizo na mwanamke, au ghairiha, au mwingine asiyokuwa mwanamke, ni pasemwe inna fiha dhulman, hakika kuna katika hukumu hizo dhulma. Kwa hakika hili ni dhambi kubwa, na huu ni uadui mkubwa, na huu ni unyonge mkubwa mtu anautafuta kusemwa lugha hii. Najichunge dada yangu Muislamu, isijekuwa unazungumza mambo haya au yanakupitikia katika akili yako, pasemwe eti kwamba inna fiha, hakika katika hizo hukumu za Allah zenye kufungamana na mwanamke kuna ndani yake dhulman, kuna ndani yake dhulma, au hadhman, au kuna ukandamizaji, au ijhafan, au kuna uonevu, au zalalan, au kuna kasoro. Katika dhulma kubwa na uadui ni Muislamu kuzungumza maneno kama haya akizielekezea sheria za Allah kumuhusu mwanamke. Msiwasikilize makafiri na porojo zao na propaganda zao wanapojidai kwamba eti wao wamekuja kumkomboa mwanamke aliyokandamizwa na sheria za Kiislamu. Maana ndio lugha zao hizo. Wanataka kuwaaminisha watu kwamba mwanamke amekandamizwa na Uislamu, na wanataja baadhi ya mambo, wanataja mambo ya mirathi, wanataja mambo ya talaka, wanataja usimamizi wa familia umefanywa ni wa mume. Wanasema ya nini bwana, mifumo dume hii, hakuna mambo hayo bwana, wote sawa bwana. Hakuna cha msimamizi eti mwanaume. Ndio unaona wanawake wa leo walivyokengeuka, ambao tunawataja mara nyingi sisi. Hawataki kusikiliza wanaume wenyewe. Wakiolewa wanasema ni fashion tu, au wengine wanasema kutoa nuksi au kutoa loku. Naolewa nitoe loku tu, lakini mimi wala sihitaji hao wanaume. Au mwingine anasema natafuta mbegu tu nijipatie watoto wangu wawili watatu, basi nitasomesha mwenyewe, nitawalisha mwenyewe, nitawavisha, nishajenga nyumba yangu na gari yangu, utaniambia nini? Wale ma single mothers, wajeuri kweli kweli wale. Wale wamechotwa na fikra za kimagharibi kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, eti wao wamekuja kumkomboa. Kumkomboa mwanamke ndio kama wanavyofanya wale watu wa magharibi kule. Wanawake wamefanya kwa bidhaa za majaribio, watembezwa uchi, kunengua katika makasino. Hebu angalia wale wanawake zao wanavyoishi kule, alafu angalia wanawake wa Kiislamu wanavyoishi kwa heshima, ndio utajua ukombozi wa mwanamke wa kweli uko wapi. Sasa anayezungumza maneno haya amezikosea sheria za Allah. Sheikh anasema waman qala dhalik, na yeyote atakayesema haya au shay'an minhu, au chochote miongoni mwa haya, hata kama si kamili, ukasema baadhi tu, mtu huyu ni muovu sana.